Karibu Elimtaa Makala. Katika makala hii tunakuletea madhara na dawa ya mdudu anayekula mmea wa muhindi ukiwa mdogo bado na dawa yake. Fuatana nasi katika makala hii ili kujua namna ya kuokoa muhindi wako endapo utakutana na mdudu huyu. Elimtaa TV ili kukamilisha makala hii inafunga safari kutoka Njombe mjini mpaka halmashauri ya wilaya Njombe katika vijiji vyake na kutua moja kwa moja katika kijiji cha Upami ambako tunakutana na wakulima ambao wameharibiwa mazao yao na mdudu huyu. Upami ni kijiji katika kata ya Kichiwa, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mahindi ni moja ya zao la chakula na biashara kwa wakulima wa ukanda wa nyanda za juu kusini, lakini miaka ya hivi karibuni, kutokana na matumizi ya viuatilifu feki na uharibifu wa mazingira, kuna mdudu amejitokeza na kuharibu mazao. Kuna mdudu ameibuka anaitwa Foem ambaye hula mmea wa muhindi, ambapo huathiri uzalishaji wa mmea huo kama mdudu hatadhibitiwa. Wananchi wanasimama mbele ya kamera ya Elimtaa na kusema haya.
Wale wadudu tumeanzia kuwaona huko mtoni kwa mwaka huu ndio wakiwa wanakata mahindi wanakula kwa juu, hawali kwa chini, wanakula kwenye ile kwa kuchanulia.
Je, mmea ukiliwa na mdudu huyu nini madhara kwa muhindi?
Yale mahindi wakila hayachanui, hata yachanui hayabebi. Yule mdudu yule akila hayabebi. Yani uchumi umeathirika, yani ni kwamba mahindi umelima hayajabeba. Kwa hiyo pale utavuna uvuni. Ndio hivyo, ndio tatizo ambalo tulikuwa nalo.
Kwa njia ya asili unamdhibiti vipi mdudu huyu na dalili ni zipi katika shamba?
Mimi binafsi nimevuna kidogo kwa kuwaua, yani shambani unakuwa unatembelea kwa kwenda unamuua mdudu yule, kwa sababu kila shina anakuwa ni huyu mmoja kwenye shina la mahindi.
Moja. Okay.
Kwa hiyo unaenda tu unakagua huu mahindi umeliwa, ukimfungua mle ndani ukimuona unamuua. Unaweza ukakuta kwamba mhindi ule uliua huu hapa, yeye amehama. Yule anaweza kakata tu mhindi kwa juu akahama.
Okay, sawa.
Ana hajara, unaweza usimtambue kama yupo mhindi gani. Kwa hiyo kama mmekagua huu mhindi hayupo, kagua mihindi na ya pembeni ndio.
Ya pembeni.
Na yeye anajaza mavi, anajaa hivi, yeye anakaa kwa hapa. Sisi kama ni kumuua huwa tunashika tu hivi.
Unaminya.
Unaminya basi ndio. Yaani ndio usalama tunaoendelea nao kwa sasa hivi.
Elimtaa inakuletea suluhu ya mdudu huyu endapo atagundulika ameingia katika shamba lako. Mtaalamu wa kilimo na afisa kilimo Rafael Hankungwe anaeleza nini cha kufanya.
Snowclone inaua vizuri, Belt inaua vizuri, Dazban inaua vizuri. Zipo nyingi tu, sawa, ila tuachane na Novo. Novo haiui. Na kitu kingine ameuliza kwamba hao wadudu wanaitweje? Mimi kwa Kiswahili sijui, najua kwa Kiingereza kwamba wanaitwa followers, sawa. Lakini pamoja na kwamba tuna shida kubwa sana ya kuwahudumia kulingana na kwamba hatuna vitendea kazi vya kutembea kuja kuwafikieni huko, lakini tunawasaidieni sana na wengi sana tumewafikia na wamefanikiwa.
Na mtaalamu kueleza dawa yake, lakini kuna wananchi bado hawajaona matokeo ya dawa hiyo kama anavyoeleza mwananchi huyu.
Kwenye kilimo cha mahindi kuna wadudu ambao wamejitokeza hawajawahi kutokea kwa ukanda wetu. Hao wadudu sijajua wanaitwa wadudu gani, hawa ni dawa gani ambayo wanaweza kutibiwa tukawatibu mahindi yetu yakawa mazuri.
Kwa ambao hawajaona matokeo, nini walikosea? Hankungwe anaeleza tena kwa ufasaha na kufafanua na kutoa ushauri kwa wakulima na kuona matokeo ya dawa hizo.
Zinafanya kazi na wadudu wanauawa kabisa. Hilo nimeshashuhudia, na vile vile nimewatembelea wakulima mbalimbali kuanzia Ifunda mpaka huko kwenu. Labda mwenzetu ambaye ameuliza swali labda hakutembelewa, sawa. Labda kinacholeta shida kwamba anaenda kupiga alafu anakuwa hauawi ni namna ya kutumia. Kwa mfano, mwingine ananunua Anaponunua ile dawa, badala kwamba aweke kufuatana na dawa inayotakiwa aitumie, yani kuchanganya kwenye maji, matokeo yake yeye anachanganya na mchanga. Yule anayechanganya na mchanga ndiye unakuta sasa yeye amezidisha dozi au ameweka dozi kidogo, hatimaye anakuta wale wadudu bado wanaendelea kuwepo. Tumeshaona jamani, kwa hiyo dawa ipo.
Wataalamu wa kilimo wanahitajika kuongezeka hapa nchini ili kuhakikisha kuwa serikali inaingia kikamilifu katika uwekezaji wa viwanda, lakini kama malighafi bora hazitasimamiwa, basi wakulima hawatakuwa na sifa za kuuza mazao yao katika viwanda vinavyopiganiwa kuwepo. Elimtaa TV, makala.